Jambo na karibu katika mahojiano maalum, mimi pamoja na mgeni wangu ambaye soon utamjua ni nani. Mimi naitwa Farid Miraji, hii ni Longa TV na hapa ni upande wa michezo. Nipo na mmoja kati ya icon Tanzania, naweza nikaita hivyo, ni kijana mdogo ila kwenye michezo ameweza kujipambanua na amekuwa mkubwa, unaweza ukasema na zaidi ya miaka 40 ama 80. Ni champion, naweza nikamuita hivyo, au naweza nikamuita ni mmoja kati ya watu ambao wana impress vijana wengine kuja katika mashindano ya ngumi ama ubondia. Si mwingine bali ni Mfaume. Mfaume Orthodox, eh?
Yeah, Orthodox.
Kwa nini? Kwa tuanzie hapo.
Kama unavyoona kwenye mpira vile, kuna wengine wanapiga mashuti mguu wa kulia, wengine wanapiga mashuti mguu wa kushoto. Na kama unavyoona shuleni, wengine wanaandikia mkono wa kulia na wengine mkono wa kushoto. Kwa hiyo mimi nimekuwa Orthodox kwa sababu kitendea changu kazi ni mkono wa kulia. Kwa hiyo hii ni nyundo. Kwa hiyo siwezi kucheza southpaw mguu wa kulia, mkono ambao unaotegemea ambao ni nyundo nikaitanguliza mbele.
Lazima silaha uifiche.
Lazima silaha ikae mbali ili hata ukimpiga mtu apae. Na ndio maana kuna Orthodox mguu wa kushoto, alafu kuna southpaw mguu wa kulia. Yule ambaye anayetumia mara nyingi mkono wa kushoto labda kugonga nyundo, kuandika na kadhalika, hawezi silaha yake akaitanguliza mbele.
Lazima ifiche.
Lazima ifiche kama tunavyomuona Manny Pacquiao. Iwe ni southpaw kwa sababu kitendea kazi chake ni mkono wa kushoto.
Tupo na Mfaume. Mfaume tajua mengi sana kutokea kwake. Tuko Mabibo NIT kama sijakosea. Mfaume, mimi nataka nijue kitu kimoja kwanza. Nijue jina lako kamili ni nani, historia yako kwa ufupi. Unajua watu wengi wanamfahamu Mfaume nje ya maisha yake, wanafahamu bondia tu. Sisi tuna base, tunaingia ndani kujua maisha yako halisi, unaishiji mtaani, washikaji nini. Kuna wengine ujue sometimes wanakuwa watu wa kujinyima, yani Mfaume kashakuwa na jina, Mfaume bondia, mimi mtaani napiga popote, siwezi kukaa na mtu yoyote. Kwa nataka tujue maisha yako hayo, back life yako ikoje, Mfaume ni nani? Watanzania wanataka kujua, wapenzi wa Longa wanataka kufahamu.
Maisha yangu nashukuru ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe umefika hapa. Umenikuta niko mtaani kwangu Mabibo almaarufu na Kozi. Mimi kwa majina naitwa Mfaume Ahmad Saidi Mfaume, ila kwenye boxing natumia Mfaume Mfaume. Kwa hiyo maisha nayoishi mimi ni maisha ya kawaida ambayo naenda sawa na kila mtu. Simwangalii mtoto mkubwa, sababu naamini duniani sisi tunapita tu. Mwenyezi Mungu kanipa hichi kipaji, sio kwamba nijione mimi babu kubwa, hapana. Na ndio maana katika mabondia wanaongoza kwa mashabiki hapa Tanzania, mimi ni namba moja, kwa sababu na nidhamu, najumuika nao katika shida na raha, na mara nyingi huwaga na kuwa kimbilio. Napoona kunakuwa na tatizo baina ya fulani na fulani, mimi nakuwa ndio mtu wa kwanza kusuluhisha. Kwa hiyo ninapowasuluhisha wale wanakuwa kitu kimoja. Mimi napokuwa na jambo langu inakuwa ni ngumu kuniacha, kwa sababu ninakuwa nishajitengenezea wigo tofauti na mtu ambaye anakuwa anachochea. Katika maisha yangu sijawahi kuchochea, mimi nimekuwa ni mtu ambaye naoshirikiana nao sehemu tofauti tofauti. Kwenye misiba nipo, kwenye sherehe nipo, na sitaki kujiona kwamba mimi ni mfalme yule, hapana. Mimi ni mfalme nikiwa uraiani, ila nikiwa katika kazi yangu na kuwa mfalme yule.
Mfaume Ahmed Mfaume.
Ahmad Mfaume.
Mfaume Ahmad Mfaume. Mfaume amezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam. Nimezaliwa Dar es Salaam na wazazi wangu makazi yao yako hapa Dar es Salaam. Mzee wangu sasa hivi yupo Kigamboni, sehemu moja wanakuita Mwongozo. Nadhani watu wa Mwongozo huko Kigamboni wanapajua hiyo sehemu Mwongozo, kituo cha Kibaoni. Ukifika tukiulizia mzee kashakuwa maarufu. Sababu mtoto wake napeperusha bendera ya Tanzania na simwachage nyuma kwa sababu mzee wangu ananisupport. Na mimi nikiwa jambo langu pia vile vile lazima nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu na wazazi wangu pia, baba, mama. Kwa hiyo wazazi wangu wote ni wakazi hapa Dar es Salaam na mimi ni mzee wa Dar es Salaam.
Ungetufaidisha elimu yako, umeanzia wapi, umeisha hadi sehemu ambapo umemalizia kielimu?
Elimu yangu ya kawaida, ila naweza nikasema elimu yangu kubwa ni boxing, na ndio maana mpaka sasa hivi boxing imenifikisha hapa nilipo. Nishacheza mapambano mengi ndani ya nchi na mapambano mengi sana nje ya nchi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunipa kipaji na kuweza kunifikisha hapa nilipo.
Mfaume, Mfaume. Tunajua jina tu, tunajua labda sasa hivi uko Knuckles. Tukatufahamu Mfaume dojo lake la kwanza lilikuwa wapi, Mfaume amefundishwa mwalimu, yani yule mtu wa kwanza kwamba Mfaume muingia pigana, yani ingia shika padi.
Kabla sijawa kwenye boxing, mimi nilikuwa mchezaji mpira mmoja hatari sana.
Na ndio maana mshikaji wako Msuva nini?
Simon Msuva rafiki yangu sana, mara nyingi, na sio Simon Msuva tu, hapo akina Miraji Asmani Sheva, Himid Mao na wachezaji wengi tu wanaocheza ligi kuu na wengine ambao hawajabahatika kucheza ligi kuu, kwa sababu mpira mimi naujua. Ila kwa bahati mbaya kipindi kile nacheza mpira Nilikuwa namba 9 lakini naweza nikacheza mechi hata 10 lakini nisifunge goli hata moja.
Ah, Mfaume umekuwa Ditram Nchimbi.
Bwana, lakini kuwatoka si mabeki hawa si nini ya kwangu ni kawaida, ni kama Gaucho. Sema kwenye ufungaji. Kwa hiyo na sikuweza kucheza namba nyingine yote kwa sababu nilipendelea na nilipendekeza kwamba nije kuwa striker hatari, lakini nilikuwa sina bahati ya kufunga. Kwa hiyo nikaona kabisa huku sina bahati na
Tufaidishe timu ambazo labda ushawahi kuchezea hata ndogo ndogo za mitaa ya Mabibo yani.
Timu yangu ya kwanza kabisa inaitwa Falurume, ni maarufu hapa Mabibo, na ilikuwa inatikisa sana. Nilicheza Vegas, Las Vegas, na kipindi cha nyuma kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Zagalo, alikuwa kule Sinza.
Zagaro kocha huyo yupo hadi leo, yuko Kimara huyo.
Niligusagusa pale kama wiki mbili tatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwenye mpira nilikuwa na idea na mchezo, lakini sikuwa na bahati napo. Kwa hiyo nikaamini ngoja nihamie upande wa pili, nikaingia kwenye boxing. Kweli kumbe nilikuwa na kipaji kikubwa sana kwenye boxing. Kocha aliponiona tu, kocha wangu anaitwa Ramazani Uwadi, wengi wanapenda kumuita Lamaja,
Lama ja, ya. Kwa wafuatiliaji wa michezo ya ngumi itakuwa wanafahamu.
ni kocha
Unajua tunawaingiza kwenye ngumi sasa hivi kwa maana ngumi imeamka, watu wengi walikuwa hawafuatilii ngumi, wanajua tu wachezaji. Mfaume ana miaka mingi anapigana. Nimeona kwenye rank yako una boots zaidi ya 27 au 30, ila watu hawazifahamu zote, wafahamu kama ulishapigana na Mohamed Matumla. Tutafika huko. Tuanzie kwa Ramaja, ilikuwaje?
Lamaja ni kocha, naweza nikasema ni kocha amewatrain mabondia wengi sana, na wengine mpaka sasa hivi wamekuwa makocha, na mabondia waliotrain wengine sasa hivi wanaishi Marekani na mataifa mengine. Lamaja ni kocha ambaye kwanza kabisa unapoingia kwake, kama ulikuwa una tabia za kisela, kama ulikuwa una tabia za kikorofi, kwa sababu mchezo wa boxing unatambulika duniani kwamba ni mchezo wa kibabe, lakini kwamba kwa Tanzania au kwa mataifa ambayo yaloendelea kwenye boxing, boxing haiko hivyo.
Yeah.
Ila katika nchi ambazo hazijaendelea na boxing hazifuatiliwi na serikali, unakuta mara bondia huyu kaita fujo hizi, mara kafanya hivi. Lakini kwa Tanzania boxing ni sehemu ya maisha na ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo nilipotoka kwenye mpira nilikuwa sijui jab wala right, nikaenda kwa mwalimu Lamaja nikamuomba, akanikubalia, nikawa mwanafunzi. Natoka nilivyoanza kwa Lamaja gym ya Knuckles, sikuenda gym yoyote mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo mwalimu wangu ni mmoja nilipoanza mpaka hapa nilipofikia, na mpaka sasa hivi bado ni mwanafunzi, sababu bado kuna vitu vingi nahitaji kuvijua. Yeah.
Kwa faida tu Lamaja ama Mfaume kwenye soka tunaweza tukamwita Lionel Messi, kwa maana Messi ameanzia La Masia pale Barcelona, amekulia Barcelona hadi saa hizi anahusishwa na kutoka Barcelona, ila bado yuko Barcelona. Ushafikiria kutoka Knuckles?
Hapana, sikuwahi kufikiria kwa sababu imani yangu jinsi inavyoniambia nikitoka Tunakozi nitakuwa nimeharibu kila kitu na nimeupoteza mfumo wote wa Lamaja, kwa sababu unapotoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kuna vitu vingi unakuwa unatoka navyo, na unapoenda kule hauwezi kukuta mfumo kama ule. Unakuta huku anacheza Cuba style, wengine American style. Kwa hiyo unaweza kutoka Cuba style ukaenda American, lazima utapata vitu vya American. Kwa hiyo lazima utachanganya vitu viwili pale. Kwa hiyo ukichanganya vitu vya huku na vya huku, kama kichwa chako kinakuwa chepesi unaweza ukafanya vizuri, lakini asilimia kubwa mtu anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kama alishadumu miaka mingi sehemu fulani, akaenda sehemu nyingine anakuwa anapoteza kila kitu. Kwa hiyo anakuwa kama anaanza upya. Kwa hiyo sikufikiria wala sifikirii kuhama Knuckles kwa sababu naamini mfumo ambao anatrain kocha wangu, kwa sababu anifanya nimekuwa mtu wa ibada. Yeah, kwa sababu naamini nikienda kutrain sehemu nyingine sidhani kwamba nitamkuta kocha ambaye anaweza akanifanya nikawa na spirit ya kiimani au naweza nikawa bondia bora.
Yeah.
Naamini bondia au mwanamichezo ukiwa una umestiki sehemu moja inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu unakuwa una kitu. Lakini unapotoka sehemu nyingine kuna vitu vingi unaviacha, na unaweza ukaenda kule ukuta na vitu vingine vikakuchanganya ukapotea kabisa. Hiyo ndio hofu yangu yani.
Sawa. Mfaume, umecheza amateur?
Ya amateur nimecheza, nakumbuka mwaka 2012, 13 rasmi kwenye pro nimeingia mwaka 2014.
Yeah.
Ya ndio buti zangu sasa zimeanza kuingizwa kwenye box lake, yani kwenye rekodi kutoka 2014 mpaka sasa ni kwenye professional. Lakini kwenye amateur kabla ya 2010, kama mwaka 2012 sikosei.
Kwa hiyo amateur umeanza mwaka gani? Kwa umedumu kwenye amateur miaka miwili.
Ya miaka miwili.
Unataka uniambie amateur imekujenga miaka miwili, imeweza kujenga bondia mzuri, kwa maana najua amateur ni kama vile academy kwa kwenye soka.
Na ni lazima kwanza upitie amateur kwa sababu nidhamu, kuna vitu vingi pia vile vile lazima, tofauti na bondia na kuja moja kwa moja kwenye pro. Kwenye pro kwa sababu huku ni biashara.
Yeah.
Kule kwenye amateur sio biashara, kule na kujenga kwanza nidhamu na sheria. Kwa hiyo bondia mzuri lazima kwanza apitie amateur. Ndio maana sasa hivi tunashauriwa mabondia waanze amateur wakiwa wadogo, kama tunavyoona kwenye mipira kuna academy,
Amateur. Academy nyingi ya.
kwa hiyo vitu kama hivyo.
Pamoja kanijue pambano lako la kwanza lilikuwa wapi, na unajua mwalimu waga na approach mtu.
Game yako ya kwanza ilikuwaje? Ilikuwa na nani? Wapi? Yaani nataka nifahamu ile utamu wa mechi yako ya kwanza.
Yaani kikubwa zaidi nitoe tu pongezi kwa mwalimu wangu Ramadhani Uwadi Ramaja, kwa sababu ametujenga kitu kimoja, anakutrain kwanza. Ukifika tu anakuambia wewe hati yako ni ngumi, uje na gloves, unaanza kupiga ngumi first. Hamna sijui kukimbia kimbia nini, lazima kwanza upige ngumi. Na kwenye mechi ya kwanza hawezi kukutafutia na mtu wa nje, kwa mule mule gym.
Yeah. Gym.
Ndio mpaka sasa hivi mfumo wake upo hivyo yani. Yaani kama wewe boxer hujawahi kuingia kwenye rekodi na unataka kuingia kwenye pro, anakutafutia kwanza partner ambaye yule mkicheza sparring, yani mnapigana kweli. Na wewe mwenzako anaangalia.
Ngoja nikuulize Mfaume. Kumbe ulipita Kitonga.
Yani sio kitonga.
Kwa maana mpo dojo moja.
Nakwambia sasa jinsi cha mimi hiyo mechi nikikwambia unaweza kusema ni kama tuko tumetoka gym tofauti. Kwanza anachokitaka yeye kocha. Mechi ya kwanza kabisa anawapiganisha wenyewe kwa wenyewe, ila anaangalia. Unajua hakuna kitu kigumu kama sparring. Umeona, kama nakumbuka marehemu Thomas Mashali nilikuwa nikicheza naye sparring, alikuwa ananichukulia mimi kama mdogo au alikuwa ananichukulia mimi kama weight yake tofauti. Alikuwa akipiga alikuwa anapiga kweli. Na mimi nilikuwa nikifinya glove, nilikuwa nafinya glove kweli kweli, kwa sababu sparring ndio inamfanya bondia aonekane mzuri. Ndio maana bondia yote anayekimbia sparring, anayeogopa kucheza sparring mazoezini, huyo hawezi kuja kuwa bondia mzuri. Kwa hiyo kocha anaangalia sparring partner wako mnapigana vipi. Akiona mnapigana vizuri, anajua kabisa hii hapa hii hazina hii. Hii mali hawezi kuchezesha kwanza na mtu wa nje. Mnacheza wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo pale mnapigana. Ila siku ya fight anakuwa kai red corner wala kai blue corner. Anawaacha.
Anawaachia wasimamizi wengine.
Kuna kwa na ma captain pale, mmoja anasimamia kule, mmoja huko. Kwa hiyo mnapigana kama mjuani, kwa sababu tunakuta mashabiki na nyinyi mkicheki kwenye gym mnapigana sana. Kwa hiyo mechi yangu ya kwanza jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ya raundi 4.
Raundi 4, ah.
Kumbuka main card alikuwa ni Francis Miausho na Sadiki Momba.
Sadiki Momba.
Hao wote wakongwe hao. Kama Miausho mkongwe sana. Mimi ndio nilikuwa utangulizi. Mpinzani wangu nakumbuka alikuwa anaitwa kama sio Ismail Ndende basi Omari, kitu kama hicho. Raundi ya kwanza, ya pili, raundi ya tatu mimi nilipigwa punch nikakaa.
Refa akahesabu.
Refa akahesabu, na nilikuwa sitaki kuendelea kwa sababu ile ngumi nilikutana nayo mbaya. Ila kwa bahati nzuri mtu aliyekuwa kwenye kona yangu sauti yake ilikuwa kali.
Akakushtua.
Akanifuta sasa mpaka nafuta nimelewa. Hesabu mpaka 7 ndio ulevi ukanipotea.
Karudi.
Refa akaniita, unaweza kuendelea, naweza kuendelea. Lakini raundi ya kwanza niliscroll, raundi ya pili niliscroll, mimi nilichukua, ila raundi ya tatu kachukua yeye. Na mtu baada ya kunyangusha, mtu kuangusha chini anakuwa anaongoza raundi.
Ndio.
Kwa hiyo pale ikawa bila bila sasa. Kwa hiyo inatafutwa raundi ya 4 nani?
Mshindi.
Mshindi. Kwa hiyo mimi Ya mwisho nilifunguka na yeye akakutana na punch akahesabiwa, lakini aliinuka, aliendelea kwa sababu wote tulikuwa fiti.
ndo raundi ya mwisho.
Na mpaka kocha anawapandisha pale na maana wote Kwa hiyo niliweza kushinda, lakini nilishinda kwa pointi, lakini ushindi ulikuwa mgumu.
Kashawa
Lakini mwanzo ulikuwa mzuri. Basi mpaka hapo mimi kawa mwendelezo wa kushinda tu. Kushinda mpaka hapa nilipofikia.
Pambano lako gumu lipi la nje ambalo pambano nataka nijue pia pambano lako la kwanza la nje ya nchi ambalo umekutana nalo? Yaani umetoka nje ya nchi.
Ni Uswizi. Pambano langu la kwanza ilikuwa ni Uswizi, Switzerland. Nilikutana na Mswizi alikuwa anaitwa Gabo Veto. Nilipoteza pambano lile kwa pointi, lakini changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza kusafiri.
Mwaka gani ilikuwa?
Sikosei ilikuwa mwaka 2016. 2016 safari yangu ya kwanza. Nilipotoka tu kucheza na Jonas Segu. Kwa hiyo juzi alicheza na Malawi, kwa bahati mbaya Mtanzania mwenzetu amepoteza.
Alicheza na Firi.
Enoch Phiri, kitu kama hicho. Nilicheza naye. Sitaki kuzungumza mengi kwa sababu najua hii Longa TV muda wote hichi kipindi mtakirusha ndugu yangu, kwa sababu bado yupo katika ile hali ya kuandaa kwa nini nimepoteza, afu nimzungumzie na kwa sio vizuri, lakini game ilitoka draw.
Bado yupo kwenye
Game tulitoka sare, lakini wale wa Swiss waliomba video yangu mimi na Segu. Walipotumiwa video wakasema tunamhitaji huyu. Mambo mengine sitaki kuyazungumza kwa sababu gani walinihitaji mimi wakati game ilikuwa draw.
Yaani kuna vitu waliviangalia na hutaki kuvisema kwamba nini kilitokea. Mimi nakuelewa sana, inawezekana mtazamaji hakuelewi kwa maana kwenye ngumi sasa hivi mnajenga chemistry, mnajenga undugu. Kwa hiyo ukimwongelea mwenzako vibaya inakuwa haipendezi na ijenge. Ukizingatia juzi ametoka kupoteza pambano.
Yes, alafu na mimi tena nimtie stress ataona da vipi ndugu yangu kafurahia au imekuwaje. Kwa hiyo baada ya kupata safari na yeye vile vile alipata safari nafikiria kwenda nchini South Africa.
Kwa hiyo maisha yake kwenye boxing akawa huko. Mimi nilienda Uswizi nikapigana, nikakaa kama miezi miwili mitatu, nikapata safari nyingine ya Russia, nikaonyesha mchezo mzuri. Haikupita miezi mingi wakaniita tena Warusi. Kwa hiyo ikawa mwendelezo wa safari, nikarudi, nikapata trip nyingine, nilienda Namibia, nikatoka, nikaenda Ghana, nikaenda Dubai na hivi juzi tu nimetoka Urusi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, hizo zote ni neema za Mwenyezi Mungu.
Inshallah, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, natumaini saumu inaendelea. Leo ni ya 8.
Ya kabisa, ila niko fiti kama sijafunga vile hali ya hewa, tunaona Mwenyezi Mungu alivyotufanyia wepesi. Hali ya hewa ya baridi kabisa, mvua mvua zinanyesha za hapa na pale, kwa hiyo saumu inakuwa sio kali.
Kameramani wangu bwana Chicharito, Mfaume amesema yuko fit. Mimi nitaomba gloves na pad hapa kidogo nijaribu kwamba na mimi panchi ipo. Mimi nataka nifahamu Mfaume, umecheza buti ngapi hadi sasa hivi na upo division gani katika ngumi? Unajua baadhi ya Tanzania hawajui rank ambazo zinazungumzia nini kwa mtu. Kwa unaweza ukawapa faida, uko sehemu gani, buti ngapi umecheza, ngapi win, ngapi draw.
Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi bado nashikilia ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Nilicheza na bondia Chikondi Makawa, yule ni Malawi, nilicheza naye pale Next Door Arena. Ila nikizungumzia hii mechi naona kweli ufalme wa Mwenyezi Mungu una nguvu kupita maelezo.
Ndio ile game ambayo mkono ulikuwa unaumwa?
Ya, ndio maana nikikumbuka, yani kuna vitu vingi sana vinaniuma, na ila yote kwa yote niwaombe tu mashabiki zangu kwamba wanisamee kwa yale yote yaliyotokea, lakini nyuma ya panzia pia vile vile wanaofahamu timu yangu na kozi pamoja na uongozi wangu wanaelewa ni kwa sababu gani tulicheza chini ya kiwango. Ila kwa mashabiki waliokuwa mikoani hawakumuona Mfaume ule, wengi wamecomment tofauti tofauti katika mtandao wangu wa Instagram official Mfaume Mfaume. Nimeona comment nyingi watu wakiongea kauli ambazo hata mimi mwenyewe lakini kwamba siwezi kuwalaumu kwa sababu hawajui ni kitu gani kilichotokea wakati nikiwa katika maandalizi na kuumia na nikacheza hivyo hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ni neema, ila niwaombe, niko vizuri sasa hivi na siku si nyingi wataniona na watamuona Mfaume yule, ila kwa kile kilichopita niombe msamaha, kwa sababu wengi wananiambia kwa nini kama uliumia mazoezini, kwa nini ulicheza? Nataka niwaambie wengine ambao hawajasikia, nilicheza kwa sababu Twaha Kiduku alipatwa na msiba wa baba yake mzazi. Nikaona da, hii biashara Twaha Kiduku hachezi, na mimi nimeumia nikisema nisipocheza, na promoter akashaweka mzigo wake mwingi, Azam TV washaweka pale udhamini wao, alafu Kiduku asicheze na mimi nisicheze, itakuwa sio vizuri, na hii ni biashara. Kwa hiyo nilijitoa mwanga, na kwa bahati nzuri nilicheza kwa maumivu, ila Mwenyezi Mungu aliweza kunisimamia na kuweza kumaliza mchezo na nikashinda kwa point, japokuwa nilicheza chini ya kiwango kutokana na maumivu. Lakini yote kwa yote namshukuru Mungu. Ila katika BoxRec na nipo namba 1 katika uzito wangu, na nipo katika uzito wa super welterweight kilo 63. Kwa hiyo nashikilia nafasi katika uzito wangu namba 1. Kwa hiyo naamini muda wowote saa yote mashabiki na wapenzi wa boxing watamwona mapafu ya mbwa yule, wanamtambua.
Uko namba 1 kwenye super middleweight Welterweight.
Welterweight.
Nani namba 2 yako?
Namba 2 sikosei ni Meshack Mwankemwa
Wa Mbeya yule.
Ya wa Mbeya.
Jamaa anapiga ngumi nyingi sana yule naye.
Ana nguvu mzuri, sio bondia kumbeza, mzuri.
Mimi nataka nifahamu pia. Unajua Watanzania limeliongelea hilo pambano ambalo umetoka kuomba radhi muda sio mrefu. Staili yako ya kupiga ikoje? Kwa maana kuna muda ukifyatuka, yani Mfaume unafyatuka, ndicho ambacho Watanzania wanafurahi kukiona. Staili yako ikoje kwenye kupigana?
Nafikiri ni kocha mwalimu wangu, sababu ana uzoefu, amewatoa mabondia wengi kama nilivyozungumza pale awali, wengine wanaishi katika mataifa mengine, wengine sasa hivi wamekuwa wao ni walimu. Kwa hiyo ni training tu kutoka kwa kocha wangu, ataniambia bwana, kutana na bondia huyu, cheza hivi, mazoezini tunafanya hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakaa kichwani. Je, bondia au mwana michezo ukiwa unamsikiliza mwalimu wako na unavifanya vile vitu, kadri siku zinavyozidi kwenda, kocha kwanza anafurahi, sababu kile alichokutrain unaenda unakifanya, anaona kabisa huyu kumbe anazingatia. Kwa hiyo nawashauri mabondia na wachezaji wote katika tasnia tofauti wazingatie vile ambavyo walimu wanavyowafundisha, ili hata siku ya game wakivionyesha mwalimu anakuwa ana enjoy. Lakini tofauti leo mwalimu anakufundisha jab jab, siku ya game jab jab upigi. Kwa hiyo mwalimu anajisikia vibaya, inakuwaje na mtrain hivi anaenda kufanya hivi. Kwa hiyo ni mfumo tu ambao kocha wangu ambao amenifunza.
Bado nipo na Mfaume, tuko Mabibo Knuckles, mtaa wake Mimi naweza nikasema ndo champion ama rais wa Knuckles kwa huku. Umepigana na mmoja kati ya familia ya Matumla. Pambano lako lilikuwaje? Tuliliona lile baadhi, kwa Watanzania wengine hawajafahamu. Unaweza kulihadisia ile pambano lilikuwaje na ni nani kwenye ukoo wa Matumla?
Uwaga ili swali nakutana nao mara nyingi sana kwa nyinyi waandishi wa habari, lakini uwaga linanipaga changamoto sana jinsi ya kwanza kulielezea. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunazungumzia kwamba ndugu yangu yupo, ila mimi nipo kwenye mchezo, yeye yupo kwenye mchezo. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia nikachukulia jambo rahisi wakati yeye mwenyewe alishajitengenezea kwamba boxing ndio maisha kwake. Alafu leo hii nikae nianze kulizungumzia, mara nyingi huwaga nashindwa jinsi ya kulizungumzia kwa sababu kile kilichomtokea kingeweza kumtokea bondia yoyote au hata mimi. Kwa hiyo sipaswi kuizungumzia, inakuwa haileti picha nzuri, ila kwamba nilicheza naye, mchezo ulikuwa mzuri. Kwa bahati mbaya iliyotokea ndo kama vile na ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu na sijakusudia, sababu nilifanya mazoezi na yeye alifanya mazoezi, na huu ni mchezo wa kupigana. Tunaelewa kwa mchezo wa boxing ni mchezo wa hatari sana duniani. Kwa hiyo mambo kama yale kutokea ni kawaida, ila hayapendezi kuyazungumzia. Kama tunavyoona mwaka 2020 wamekufa mabondia watano ndani ya ringi.
Yeah.
Kwa hiyo swala la kulizungumzia swala la Mohamed Rashid Matumla kwa upande wangu huwaga mimi sipendi kulizungumzia kwa sababu naamini limetokea katika mchezo, ila nimpongeze mkongwe legendary Rashid Matumla. Nilikutana naye Muhimbili, alinikuta nikiwa katika hofu nilipoenda kumwangalia. Akaniambia usijali mwanangu, mimi nimecheza boxing na nimezunguka sehemu nyingi, haya mambo yapo, wengine wanakufa ndani ya ringi, kwa hiyo ondoa pressure kidogo. Mzee alinifanya
Ukarudi mchezoni.
nikawa na imani, ila mashabiki ujue wanakuwa waelewi. Mashabiki utasikia mwanangu mpige ua, piga ua kabisa. Lakini ilivyotokea, na mara nyingi waga nikishindaga mechi za hapa ndani, waga hapa mtaani kwangu kuna kuwa na sherehe, mamiziki nini nini.
Magari kama yote.
Mimi nilichokifanya nilipotoka hospitali, nilipokuja nikazima mziki. Kwamba sitaki kusikia mziki, ndugu yangu yupo katika hali ambayo sio nzuri, zima mziki tukae tumuombee. Kwa nini? Wote tulikuwa tunakwambia piga ua, ulikuwa unasema unaitikia sio? Nikamwambia hayo ni maneno tu. Hakuna mtu ambaye anatrainiwa kuua.
Hapana, hakuna.
Wala msifikirie kwamba ikija kutokea mimi nitafurahia. Ile imetokea ni mchezo na ni bahati mbaya, kwa hiyo naomba zimeni mziki, sitaki sheria aina yoyote. Tukae tumuombee Mwenyezi Mungu. Kweli baadhi ya mashabiki ambao walikuwa tayari washatumia vilevi hawakutaka kuelewa, wakawa bado wana vibe, lakini kwa wale wenye busara walichokifanya wakanisaidia kuchomoa chomoa nyaya pale, wakawafuata wale mashabiki zangu ili nisipoteze mashabiki. Kwa sababu mashabiki wanatumia gharama kubwa sana kwa kusapoti, kukushangilia, na kama unavyojua sometimes nikichezaga mechi unakuta mashabiki zangu wengine wanavaa mpaka madela, wanavaa mpaka nini, alafu mwisho wa siku wakatishe furaha yao bila kuelewesha, wanaweza wakakuona wewe jamaa sio ufai kusapotiwa. Kwa hiyo tuliwaelewesha wakaelewa, na wao wakamuelekea Mwenyezi Mungu. Mpaka hivi Mwenyezi Mungu amebariki, ndugu yangu Mohamed Rashid Matumla yupo na maisha yanaendelea.
Respect bwana kwa Mohamed Rashid Matumla, ni legend kwenye michezo ya ngumi. Ameifanya pro Tanzania iwe pro kweli. Swali lingine bwana, mabondia Tanzania mnaogopana?
Sio kweli.
Mnaogopana?
Hiyo mimi nakataa. Wapo wanaogopa, lakini kusema mnaogopana sio kweli. Ujue siku zote kwenye msafara wa mamba watu wanasemaga kenge nao wapo, ila kwenye msafara wa mamba huo ni msafara wa mamba, ina maana mamba ni wengi.
Wapo.
Kenge anaweza akawa mmoja au wawili. Kwa hiyo mkisema mnaogopa unakuwa unakosea. Wewe kama yupo one point sema tu bwana kuna bondia anawaogopa, lakini sio mnaogopana. Hapo kusema mnaogopana, mimi labda namuogopa Kiduku au labda Kiduku anamuogopa si Kidunda au nani anamuogopa Dullah Mbabe. Si hatuogopana, ndio maana tunapigana wenyewe kwa wenyewe.
Tunatamani tusitaje majina ila ngoja tutaje majina. Hivi ushatamani kuingia kwenye miziki ya Ibrahim Classic?
Hizi ni ngumi, hizi ni ngumi na hii ni kazi. Hata yeye ukimuuliza uko tayari kupigana Mfaume Mfaume atakwambia hii mimi ni kazi yangu, kinipa mkataba na saini. Na
Nimekuuliza hivyo uje kwa sababu moja. Zamani kipindi cha kina Francis Mashari, Thomas Mashari, Cheka yupo, kina Matumla ambao tumewataja, wale wazee tulikuwa tunaona wanapigana muda wote wenyewe kwa wenyewe, wanatafuta champion wa nchi ni nani. Safari hii mimi ukiniambia nitaje champion wa nchi naweza nikafeli. Kuna zaidi ya mabondia watano, saba ama nane ambao wanafanya vizuri. Sijawahi kuona mapambano ya wenyewe kwa wenyewe mengi. Labda wewe na Nasibu Ramadhani, sio na Nasibu na Ibra. Yaani ni machache ila ambao wengine wanajiogopa. Kwa nini?
Kwa sababu kwanza mimi na Ibrahim Classic ni weight tofauti. Yeye anachezea kilo 59, mimi nachezea kilo 69.
Tunaweza kushuka lakini Au yeye anaweza akapanda.
Mimi nishuke. Yeye akipanda sawa, hii ni kazi kama kazi nyingine. Yaani mimi niko tayari. Mimi hata ukiniambia leo hii uniletee Floyd Mayweather, uniletee, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Juma Prezo, akisema anavaa glove, avae glove kwa sababu hii
Umemsikia huku?
Hii ni
Rudia tena, rudia majina wayataje wasikie.
Mimi hata uniambie Floyd Mayweather au Manny Pacquiao, na kuna rafiki yangu wa karibu kabisa anaitwa Juma Prezo, akisema ana saini, anavaa glove, anapanda mimi kwenye ringi, siwezi kumdharau. Namfanyia kazi kwa sababu kajiamini nini. Kwa hiyo hizi ni ngumi, upaswi kumdharau mtu. Kwa hiyo mtu yote akiingia kwenye 18 akisaini mkataba, na maana huyo kajiamini, zipigwe.
Na kama anakaa anakaa.
Yeah, na ndio maana kasaini kwa sababu kajiamini. Kwa nini asaini?
Sasa kwa nini mapromota waoni ili? Kwa maana tunatafuta champion. Tujue champion mmoja wa nchi. Tukitaja sasa hivi ambao majina yao yako juu, unaweza tukakutaja wewe Mfaume, tukamtaja Twa, tukamtaja Ibra, tukamtaja labda Hassan Mwakinyo, tukataja wengine.
Ngoja nikupe maana kwa sababu gani sasa hivi mapromota wengi wanawaleta mabondia kutoka nchi. Cha kwanza, Mwenyezi Mungu kwanza amlaze mahali pema peponi, amina, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika awamu ya 5 alisimamia vizuri na serikali yake ilibezi sana kwenye michezo kama tunavyoona sasa hivi, kama nyinyi hapo Longa TV na support Azam TV, sijui ITV, Clouds, na Media Global, yani media nyingi sana zina support boxing. Na ukicheki vile vile viongozi pia umeona walikuwa katika ngazi za juu, kama mimi mechi yangu nilocheza na Chikonde Makawa, mbunge wetu Kitila Mkumbo wa jimbo hili la Ubungo, ambaye
Alifika ndio.
sasa hivi ni amechaguliwa pia ni waziri. Kwa hiyo ni mbunge wa jimbo la Ubungo Kitila Mkumbo, na pia vile ni waziri, aliniweka kambi. Umeona, nilienda kwa kambi Ifakara. Kwa hiyo ni serikali yenyewe pia ina support kwamba boxing ni mchezo ambao unaupeperusha bondia. Kwa hiyo vijana wetu wamejitolea, tunatakiwa tuwape support. Ukicheki media zina support, viongozi pamoja na watu na makampuni mengi yana support. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kwa sababu hata ukiangalia Floyd Mayweather mapambano mengi anacheza ndani wow, lakini pia vile anacheza na mabondia wengi, si Pacquiao kutoka Philippines, si wapi kutoka wapi.
Wow, yeah.
Kwa hiyo ile support ndio inayofanya mpaka mapromota nao wanapata nguvu. Sidhani kama promoter labda Semunyu au labda promoter yoyote yule ambaye anaweza akasema bwana, mimi namleta bondia kutoka Uswizi au Ujerumani, kama kuna wadhamini hawezi peke yake, kwa sababu amlipe huyo bondia, alipe tiketi ya ndege, alipie ukumbi, alipie sui nini nini, peke yake hawezi. Ila nyinyi ambao kama wewe hapo utarusha, mashabiki wataona, wadhamini na watu wengine tofauti wataona, watatamani, watasupport. Kwa hiyo hii naweza nikasema ni maendeleo, sababu promoter kuleta bondia kutoka nje ni maendeleo makubwa sana katika nchi, ila tusibezi sana kuwaleta mabondia kutoka sana nje ya nchi. Iwe hivyo ni kweli, kwa sababu ni maendeleo, bendera, wimbo wa taifa utapigwa pale, na pia vile vile kikubwa letu tucheze wenyewe kwa wenyewe, kama alivyosema mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwamba kazi iendelee. Kwa hiyo kama kazi iendelee, lazima kwanza na sisi wenyewe kwa wenyewe kwanza tupigane, isiwe tu mara kwa mara. Sawa, wadhamini wamejitokeza kwa wingi, tunathaminika sasa hivi kama tunavyoona wakina Msuva, kina Miraji Asmani, si Himid Mao, si nani nani na wengi tofauti tofauti.
Samatta anatakiaga kila
Samatta, ya hii kwa sababu tunapata support. Kuna sisi pia vile vile mabondia tunaonekana kama wao, sababu tunapata support tofauti na kipindi cha nyuma ilikuwa nasikika football na labda Bongo Flava na michezo mingine, lakini sasa hivi katika michezo ambayo pia vile vile inayotambulika na inayothaminiwa kwa miaka mitano hii, na boxing pia ipo. Naweza nikasema namba 1 mpira, namba 2 boxing, na vile vile naweza nikasema baadaye tutakapoenda namba 1 itakuwa boxing, namba 2 itakuwa mpira. Kwa hiyo naweza nikasema ni maendeleo, ila vizuri zaidi tupigane wenyewe kwa wenyewe, ndio itapendeza zaidi na kuleta changamoto kama kipindi cha nyuma.
Tutoe ushikaji pembeni. Twa njoo, Ibra njoo, Hasani njoo. Mfaume yupo hapa anawahitaji. Na sio Mfaume kwamba anahitaji, hiyo nimesema mimi. Kama promoter yupo, mna viwango ni visawa, viko sawa, mnaweza mkapambana. Mfaume, kuna faida fupi, kuna pambano umepigana juzi Russia kama sijakosea. Shida ni nini?
Naweza nikasema kwenye boxing kuna vitu kidogo havipo sawa, ila kwamba tunashukuru waziri wetu wa michezo, sanaa na utamaduni Innocent Bashungwa anatufuatilia sana kwa undani zaidi. Tunashukuru, lakini kwamba kuna baadhi ya watu wanataka kuuchafua mchezo ambao vile vile wapo katika tasnia ya box. Unapomchukua bondia, unamwambia bana, twende ukapeperushe bendera sehemu fulani, kwanza tambua, kwanza ndo maisha yake, pia anabeba dhamana kubwa sana kupeperusha bendera. Kwa hiyo anavyoenda katika taifa jingine anakutana na changamoto ambazo zinakuwa hazipingiki. Na mimi kazi yangu kupigana. Mimi hata kama utaniletea mtu ana kilo 200, mimi na kilo 50 au kilo 100, mimi nitapigana kwa sababu nimeenda kwa ajili ya kufanyaje?
Kazi.
Kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kupigana. Kwa hiyo naomba kuna marekebisho tu madogo madogo. Na mimi tuliitwa katika chama cha ngumi ambacho kinaongozwa na rais wetu Agapita, aliwaita na wale viongozi mawakala waliotupeleka, wamesemwa kiukweli na wamesikia aibu na wamekubali kweli, wamekubali kosa na wameapa kwamba watu rudia, kwa sababu
Na mapromota. Ile dawa alimalizia?
hela ilitoka, lakini kwamba hela ilitoka kwa kurupushani, kwamba mkataba ndo kila kitu. Mkataba unaonyesha kipengele hiki hakipo. Kwa nini kipengele ukijazie wewe kwa maneno? Kwa hiyo bondia kama una akili unakuta unaingia choo cha kike. Kwa hiyo kuna vitu vya kuviweka sawa. Mimi kupoteza mchezo kwa hujuma au kwa fitna ambazo nilizotoa kwa Urusi, kwangu mimi naona alhamdulillah imeshatokea, ila kwamba isije ikajitokea, sababu mabondia kila siku wanazidi kuongezeka. Unapomchukua bondia hapa na kilo 70, unaenda kumchezesha na mtu ana kilo 90.
Lazima apigwe.
Kwa sababu anakuwa amemzidi nguvu. Mbona nilicheza pambano mkono wangu ulikuwa umepata injury na chukua ni makao Malawi, lakini kwa nini niliweza kumaintain mchezo nikamaliza raundi? Kwa sababu kilo zilikuwa sawa na niliweza kucheza kutokana na nguvu zake na zangu zilikuwa sawa, lakini yule jamaa kilo 90, kilo 20 nzima, wakati katika boxing sheria mtu akizidi kilo 3 tu akishindwa kuzikata pambano alipo
Na ulishindwa kujizuia kucheza kwa sababu ulishafika nchi za watu.
Afrika, na kwamba akili yangu yote ipo kwenye mchezo kwamba liwalo na liwe, ila nilijua tu kabisa hivi vitu vimeshatokea na vimeshapangwa, ila hivi vitu visiendelee, tutafika katika chama cha ngumi. Na nashukuru rais wetu Agapita ameweza kuwaita wale jamaa, amewasema. Nafikiri kama kutakuwa na sheria nyingine kama si faini watajuana wao wenyewe, lakini na imani kwamba bondia wengine ambao sisi muda huo tutakuwa tayari tushazeeka, umri ushakwenda, hawatofanywa vitu kama hivi. Kwa naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Inashangaza kidogo kwa kuwa sasa hivi ngumi imeinuka, ngumi imekuwa kubwa sana nchini. Kukuta promoter anafanya vitu vya ajabu kama hivyo na anashindwa kumtetea bondia wetu inakuwa ni kitu kibaya. Tunatoa rai na pongezi kwa chama cha soka cha ngumi kusimamia hicho kitu na kutoa haki, kwa maana malalamiko yalikuwa mengi na hata lile pambano walikuwa promoted sana. Kwa nini?
Ya, umeona hata video hajaweka. Video yangu hajaweka kabisa, kwa sababu raundi ya kwanza nilipocheza jamaa nilimpiga kama begi, lakini katika ngumi 30 nilizompiga yeye na katika ngumi 3 ambazo alizonipiga yeye, yani iliyobahatika kunipata ni moja au mbili, lakini hizo ngumi yani maumivu nilikuwa nasikia kama nimepigwa ngumi 100.
Kwa sababu ya weight yake.
Kubwa. Alipiga mbavu, yani nikahisi kama utumbo ndani, yani taa fulani. Nikaona hili tatizo. Lakini sikuonyesha udhaifu kwa sababu mpinzani wako ukimuonyesha udhaifu ndio unampompa Ya, kwa hiyo nilionyesha uvumilivu katika raundi ya kwanza na nilimpiga kama begi kwa sababu zile panchi zake, na kweli ngumi nilikuwa nikifend ikipita naona kabisa upepo umepita.
Chance ya kupiga.
Nikipisha naona kabisa da hii kweli sio ya, lakini alikuwa na nguvu sana.
Ya leo nimeingia hii.
Kwa hiyo na kwa mara nyingi ni hatari. Ya.
Tuko mwishoni mwishoni tunamalizia. Una nini cha kuambia Watanzania na mashabiki wako ambao wanafuatilia Mfaume Mfaume?
Nachoambia hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Waislamu wenzangu wote wafanye ibada na wafunge, na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, duniani tunapita maisha mafupi, ila nitoe shukrani kwa mashabiki zangu wote wanaonisupport waliokuwa ndani ya Tanzania na mikoa mingine na mataifa mengine tofauti tofauti, kwamba waendelee kutusupport boxing, waendelee kutusupport. Pia vile natoa shukrani kubwa sana kwa uongozi wangu wa Narcos pamoja na kocha wangu na watu wote walionizunguka na Watanzania wote kwa ujumla, ila kwamba muda si mrefu watu watamwona Mapafu ya Mbwa One H Punch kazini, yule Mapafu ya Mbwa yule mwenyewe anampiga mtu, anamcheka, anamkataa. Kwa hiyo kama hivyo, dua zenu na maombi yenu.
Tutaona show.
Kazi kazi.
Lini unapanda jukwani?
Kwa sasa hivi bado, lakini bado tupo kwenye mazungumzo, ila kwamba mimi kiu yangu niletewe hata Floyd Mayweather au Manny Pacquiao ili watu wamuone mfalme yule Mapafu ya Mbwa. Lakini muda wote saa yote nitakujulisha kama mkataba ukikaa mahala pake. Kazi kazi.
Tupo Mabibo, tupo Narcos Street, hapa ni mtaani kwa Mfaume Mfaume.
Hatujamzungumzia Habibu Pengo, amekuwa akimpiga sana, yani punch. Kwa nini Habibu Pengo?
Huyo ndugu yangu naye sitaki kuzungumzia kwa sababu toka nilipocheza naye amerudi Knuckles. Kwa hiyo nipo naye nikiwa captain na yeye akiwa captain msaidizi, kwa hiyo siwezi kumzungumzia.
Nimemtaja Habibu maana interview inayofuata lazima tumtafute Habibu Pengo. Ni mmoja kati ya mabondia, naweza nikasema sold ama jiwe apigiki. Sijaona akipigwa KO, utampiga kwa pointi, Mfaume mwenyewe kashindwa. Mimi naitwa Farid Miraji kutokea Longa TV, nilikuwa Mabibo Knuckles pamoja na Mfaume Mfaume. Bye.